Gift and grace. How many things have I talked about? Three. Leo Pastor Edwin, ni kama ni wewe tunangoja. Tunangoja calling, gift. Nilikuwa nimesema tushike microphone, usimame hapa kando yangu in case pia saa hizi niko na furaha sana na father anaweza anguka unishikilie. Sasa itakuwa ya baada. Mpigie makofi mazuri sana. Amen. So we want to talk about calling, gift and grace. Ambia jirani yako calling, gift and grace. Bwana asifiwe. You know, many people have failed the mark of servantship or service to the Lord because of these three things. Some people, they are called. Some people, they are gifted. And some people, they are graced. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. And if you don't look at these things very well, they might end up frustrating you. If you don't watch on how these things operate, they might end up bringing you out of the will of God. Bwana asifiwe. You see, when you are called, a calling, it is to invite you. It is a special invitation. Somebody has called you. It is a special invitation to something. Bwana asifiwe. Calling is a divine assignment.
Amen.
You have been called for a specific assignment.
Umeitwa kwa ajili ya kusudio fulani.
It answers the questions why I am here.
Inajibu swali ni kwa nini ni mahali hapa?
Why am I in church?
Kwa nini niwe kanisani?
That is what we call calling.
Hiyo ndio tunaita wito.
You are called for a certain assignment.
Umeitwa kwa ajili ya kazi fulani.
It is all about purpose and direction.
Ni kwa sababu ya kusudi na mwelekeo.
You have been given a direction to do something.
Umepewa mwelekeo kufanya kitu fulani.
It is a burden in you.
Ni mzigo kwako.
Somebody has told you to ensure you are doing this.
Wengine wamekuhakikishia kufanya hiki.
So if you are called, there is a specific task
Kwa hivyo kama umeitwa, kuna nafasi mahali
that you are supposed to run.
unafaa kuendesha.
And so when you say yes to the calling
Kwa hivyo ukisema ndio kwa wito
and you enter into that position,
na ukaenda kwenye hiyo nafasi.
Bwana asifiwe.
Amen.
When you are called and you accept the call, it is one way of accepting to carry the burden.
Ukiwa umeitwa na umekubali wito, ni njia moja ya kukubali kubeba mzigo,
Because if your parent calls you,
kwa sababu kama wazazi wako wamekuita,
there is something they are calling you to do.
kuna kitu wamekuitia kukifanya,
They are calling to give you an instruction.
wamekuita wakupee maagizo.
And so when God has called you, He is to give you a certain assignment.
Kwa hivyo Mungu kama amekuita, amekupea kazi fulani.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Some of you will be called to teach the word.
Wengine wenu mmeitwa kufanya kazi.
So your assignment, it is to teach.
Kwa kazi ni kwa ajili ya kufunza,
And so the Lord will ensure He place you to a place of your calling.
na Mungu amehakikisha amekuita kukuweka kwa nafasi ya wito.
My spiritual father will tell me
Babangu wa kiroho aliniambia
that God allocates you to your location.
ya kwamba Bwana amenitafuta kwenye nafasi yangu.
So God will call you to a certain assignment.
Kwa hivyo Bwana amekuita kwa ajili ya kazi fulani.
And so when you are already called,
Kwa hivyo tukishaitwa,
you are having an instruction to do.
unakuwa na maagizo ya kufanya.
There was one time when my mother called us at home.
Kuna wakati mmoja mama yangu alituita nyumbani
And she called us for instruction.
na akatuita kwa maagizo.
And she told us, wewe utaleta tanki, wewe utanunua milango za gate, wewe utafanya hii na hii. All of us were given something to respond to.
Sisi zote alitupatia kitu ya kuweza kuchukumika.
She didn't give us the things.
Hakutupea vitu, alitupea maagizo.
She gave us the instruction. So when God called you, He is not like my mother.
Kwa hivyo Mungu akikuita, sio kama mamangu, atakuita
He will call you and He will provide you the necessities.
na atakupa kila.
Tunahitaji.
He will fund your calling.
Utapata wito wako.
If you discover you are struggling in your calling, you need to understand it is not a call from the Lord.
Ukigundua ya kwamba unang'ang'ana katika wito, unafaa uelewe sio wito wa Mungu.
If you discover you struggle to come to church on Sunday,
Utagundua ya kwamba sio kukuja kanisani peke yake.
you need to discover you are a bargain in making.
Unafaa ugundue ya kwamba kuna kazi unafaa ufanye.
If you found yourself struggling to give an offering,
Ikiwa unagundua kwamba unang'ang'ana kutoa zaka,
you need to understand it's not a place of your calling.
unafaa ujue sio nafasi uliyoitiwa, kwa sababu ni Mungu aliyekuita,
Because if God calls you, He will ensure He gives you the burden.
atahakikisha amekupa mzigo.
So if you think you are a servant of God and you don't have the burden to serve God, it is not a calling.
Kwa hivyo ukifikiri wewe mtumishi wa Mungu na hauna mzigo wa kumtumikia Mungu, sio wito.
Am I speaking to somebody?
Ninaongea na mtu?
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Some people, they are gifted.
Watu wengine wamezawadiwa,
But when you are gifted and you are out of your calling, you are empty.
lakini ukiwa umezawadiwa na uko nje ya wito, wewe ni bure.
There are people who are gifted in the worship ministry,
Kuna watu wamezawadiwa katika kuabudu Mungu,
but they are busy prophesying.
lakini wanatusi unabii.
You become a false prophet.
Utakuja kuwa nabii wa uongo
Because you are gifted, yes, but you are in a wrong place of calling.
kwa sababu umezawadiwa, ndio, lakini uko maeneo isiyo sahihi.
You are gifted, yes, but the things you are doing are not worthy the things you're supposed to do.
Umebarikiwa ndio, lakini vitu unavyofanya havistahili wewe kuvifanya.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
When you talk about gift,
Tunapoongea kuhusu zawadi, wangapi wananielewa?
wangapi wananielewa jamani? Amen.
Amen.
Amen, church.
Amen kanisa.
Amen, church.
Amen kanisa.
Please just give me your amen. It makes me understand we are together.
Nipe amen yako.
When we talk about the gift,
Tunapoongelea kuhusu zawadi,
it is what you are empowered to do.
ni kitu ambacho umetiwa nguvu kufanya.
Your gifts are your abilities.
Umepewa zawadi na uwezo.
Okay, let me try to explain it deeper.
Wacha nijaribu kueleza kirahisi.
When I tell Pastor Edwin,
Ninapomwambia Pastor Edwin,
I want us to go and make what we call repair of the church,
nataka twende tukaandae kanisa,
I have made a call to him.
nimefanya wito kwake.
The next response he will give me,
Kitu kinachofuata atanipa.
what do we need to do that?
Kwa nini tunahitaji kufanya hivyo?
What do we need
Tunahitaji nini
so that we can do what you want us to do?
ndio tuweze kufanya kile tunachotaka kufanya?
So these are the things we call gifts.
Hii ndio vitu tunavyoita zawadi.
You are called to build a house,
Umeitwa kutoka nyumba,
but you cannot build a house without a nail and a hammer.
lakini huwezi kujenga nyumba bila vifaa vya kujenga.
So these tools of construction,
Kwa hivyo hivi vifaa vya kujenga
they are what you call the gifts.
ndio tunavyoviita zawadi.
You can be called to preach the gospel,
Unaweza itwa kuhubiri Injili,
but if you lack the gift of preaching,
lakini ukikosa zawadi ya kuhubiri, wewe ni mtu bure.
you are an empty vessel. And that's why we have people who are called,
Kuna watu walioitwa
but they do not have the gifts.
lakini hawana zawadi,
They cannot operate in the realm of the calling.
hawawezi kufanya kwenye maeneo ya wito.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. So the gift is what will ensure you are falling into your calling.
Kwa hivyo zawadi ndio itakuhakikishia mahali ulikoitwa.
So gifts are not the assignment.
So zawadi sio kazi.
Child of God, speaking in tongues is not an assignment.
Mtoto wa Mungu, kuongea kwenye lugha sio kazi.
Some people think speaking in tongues is serving God.
Watu wengine wanafikiri kuongea kwenye lugha ni kumtumikia Mungu.
Paul is writing and is saying,
Mungu anainua watu.
I am lucky I can speak in tongues better than you all.
Nina bahati naweza ongea kwenye lugha vyema zaidi ya yenu.
But he goes and says, it is for self-growth.
Ni kwa sababu ya kutumikia na kukua.
So the gift of speaking in tongues
Kwa hivyo zawadi ya kunena kwenye lugha
should not think you are called.
haiwezi kufanya ufikirie umeitwa.
Because people, when they speak to speak in tongues,
Kwa hivyo watu wanaponena kwenye lugha wanaanza kutabiri, wanaanza kuhubiri, wanaofungua makanisa, wanakuwa wachungaji.
They begin to prophesy. They begin to preach. They open churches. They become pastors. Speaking in tongues is not a calling.
Kuongea kwenye lugha sio wito,
It is a gift to support your call.
ni zawadi ya kuinua ama kukuinua kwenye wito.
Am I speaking to somebody?
Ninaongea na mtu?
So the gift will make you work with ease.
Kwa hivyo zawadi itakufanya uwe ama itafanya kazi kuwa rahisi.
There is a subject we used to learn.
Kuna subject tunasoma
It was called inclined planes.
inaitwa inclined planes kwa lugha ya Kimombo.
So inclined planes, these are the things that makes work easy.
Hivi ni vitu vinavyofanya kazi rahisi.
You use a wheelbarrow,
Unatumia wheelbarrow,
it reduces your effort.
inatumika kwa ajili ya nguvu zako.
The people who are doing mechanism, Apostle Amos knows this.
Kuna watu ambao wanafanya utengenezaji magari, hawawezi kuinua magari na nguvu zao.
They cannot lift the vehicle with their hands. So they have what you call a jack.
Wako na kitu inaitwa jeki, wanatumia kuinua gari,
They pump using less effort. And that will just lift the vehicle up.
nayo itainua gari juu.
So that is a gift to your calling.
Hiyo ni zawadi uliyoitiwa,
It only makes your calling easy.
inafanya wito wako kuwa rahisi.
Is somebody getting me right?
Kuna mtu ananipata vyema?
I want somebody to understand me better.
Nataka mtu anielewe vyema.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Child of God, you can have various gifts,
Mtoto wa Mungu, unaweza kuwa na zawadi tofauti tofauti,
but without maturity,
lakini bila ukomavu
you can end up in a bad place.
unaweza enda kwenye maeneo mabaya,
Because your gift can open doors,
kwa sababu zawadi yako inaweza fungua malango,
but character can close the door.
lakini tabia ikafunga malango.
You can be called into a worship ministry.
Unaweza itwa kuwa mwabudu kwenye huduma,
And when you begin to worship,
na ukianza kuabudu
we can notice the move of God.
unaweza kundua uwepo wa Mungu,
But if your character is poor,
lakini tabia yako ikiwa mbaya,
we begin to doubt the gift.
tutaanza kushuku zawadi yako.
So a gift can bring you to the altar,
Kwa hivyo zawadi inaweza kuleta kwenye madhabahu,
but character will chase you away.
lakini tabia inaweza kutoa nje.
You are here, yes, but when you are out of the altar and we meet you, we cannot see the worship woman in you.
Uko hapa ndio, lakini ukiwa nje ya madhabahu na tunakuhitaji, tunaweza ona mwabudu ndani yako.
This is your character.
Hiyo ni tabia yako.
Character can bring you out of your calling.
Tabia inaweza kukutoa nje ya wito.
I have seen many people who are called.
Nimeona watu wengi walioitwa,
I have seen many people who are gifted.
nimeona watu wengi walioinuliwa ama waliosawadiwa,
But when they came to character,
lakini tunapokuja kwenye
help me best. When they came to character,
tabia wanaanguka.
they failed. How do you speak to others?
Unaongeleshaje wengine?
How do you associate with others?
Unaunganikaje na wengine?
Some people, God has called you.
Watu wengine Mungu amewaita,
God has gifted you.
Mungu amewainua ama kuwabariki,
But you are using the gifts of God
lakini unatumia zawadi ya Mungu
to intimidate others.
kuweza kudhalilisha wengine.
You are a pastor.
Wewe ni mchungaji,
You are using your position to frustrate the church.
unatumia nafasi kudhilimisha kanisa,
You are taking your position to look down upon others.
unachukulia nafasi kuangalia wengine vibaya.
Like nobody can tell you anything.
Ni kama hakuna mtu anafaa kuambia kitu.
Because you think you are gifted.
Kwa hivyo nafikiria ni kama umebarikiwa mwenyewe.
You feel as if you're walking next to God.
Unadhani ni kama unatembea karibu na Mungu.
It kills your calling.
Itaua wito wako.
Pride will bring you down.
Kiburi itakuweka chini.
Bwana apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So calling is not a problem.
Kwa hivyo wito sio shida,
Gifting is not a problem.
zawadi sio shida,
But we have what you call grace.
lakini kuna kitu inaitwa neema.
There are different people who are called.
Kuna watu tofauti walioitwa,
But grace will begin to make a difference.
lakini neema itawafanya kuwa tofauti.
Grace is a flavor in the calling.
Neema ya kibali kwenye wito.
Grace is what speeds the calling.
Neema ndiyo inayonena wito.
Child of God, If you are gifted
Mtoto wa Mungu, kama ni tofauti
and in the gift you receive grace,
na neema uliyopokea imeleta neema,
you begin to go from one level to another.
utaanza kutoka kwenye kiwango kimoja hadi kingine, utaanza kusonga kwenye nafasi nyingine hata nyingine, kwa sababu Mungu amekuita,
You begin to move from one place to another. Because the Lord has called you. Because the Lord has gifted you.
kwa sababu Bwana amekuinua.
Child of God, you need grace.
Mtoto wa Mungu, unahitaji neema.
You cannot operate in supernatural if you lack the system called grace.
Huwezi endelea nguvu ukikosa neema.
We have different types of foreman,
Kuna tofauti ya wafundi,
but there is one that we want.
lakini kuna mmoja unahitaji.
Yes, they all know how to work,
Ndio wote wanajua jinsi unavyofanya,
but you only want from this one.
lakini unahitaji moja kutoka kwa hiyo.
There is something different in that one.
Kuna kitu tofauti kwenye neema.
That difference is what you call grace.
Hiyo kitu tofauti ndio tunaita neema.
We have different people selling sukuma wiki.
Kuna watu nimesikia wakisema sukuma wiki,
But you can skip this kibanda, skip this one, and go to the other one.
lakini unaweza toka kwenye kibanda na hiki na ukaenda kwa kingine.
The issue is not price.
Shida siyo bei,
The issue is not the freshness.
shida siyo ule uzuri,
Because they are taking from one producer.
kwa sababu inatoka kwa mtu mmoja aliyetengeza, lakini shida ni neema.
But the issue is grace. When your business has got what you call grace,
Biashara yako ikiwa na neema,
every place you go, you shall thrive.
kila mahali unapoenda utainuka.
If your ministry is having grace, hata kama you have seated behind there, we can be able to know that is a worshiper.
Kama huduma yako ina neema, hata kama umekaa pale nyuma, unaweza kuenda kuwa mwabudu, kwa sababu ni kwa ajili ya maabudu.
Because it is not about worshiping. The worshipers got grace.
Waabudu wanapata neema.
If you are a preacher and you are sitting behind the church, the pastor with discernment in the altar
Kama ni mhubiri, umekaa nyuma kanisa, pastor atasimama kwenye madhabahu,
will be able to spot you behind.
ataweza kukuona kando,
Not because you presented yourself, not because you can speak in tongues we hear, but because there is the word grace on your face.
kwa sababu hujajitokeza, kwa sababu nao unaweza ongea kwenye lugha. Unadhania hii ndio neema kwenye uso wako.
If you have grace in your face, you will be able to attract the calling.
Kama uko na neema, unaweza kuvutia wito.
Is somebody getting me well?
Kuna mtu ananielewa?
Grace.
Neema.
We were sharing here yesterday with Pastor,
Tulikuwa tunashiriki hapa jana na mchungaji,
and he was telling one of my sons,
na alikuwa ananiambia mmoja wapo wa vijana wangu,
there is a day we went for a mkesha.
kuna wakati nimeenda kwenye mkesha
And you know I'm always a little boy.
na kulikuwa na kijana mdogo,
You see, I'm a little boy, of course. And they took 5 pastors.
na wakachukua wachungaji watano
And they began to preach ahead of me.
na wakaja wakaanza kuhubiri,
And I was given the microphone at 5 a.m.
na nilikuwa nimepewa mic saa 11 asubuhi
When everybody is tired. When the church is tired.
wakati kanisa imechoka.
When I took the microphone, I didn't speak a word.
Wakati nilichukua microphone nilianza kuzungumza jambo, Mungu akaanza,
The whole church was standing. The people who are asleep were awake.
watu ambao walikuwa wamelala wakaamka.
It was not me speaking. There is what you call grace.
Sikuwa mimi nilikuwa naongea, kulikuwa na kitu inaitwa neema, kwa sababu ilikuwa mbele yangu,
It had gone in front of me. So it was not I serving.
sio mimi nilikuwa natumika,
It was the grace of God in operation.
ilikuwa neema ya Mungu kwenye kazi.
Child of God, if you obtain grace in your calling,
Mtoto wa Mungu, ukiinua neema kwenye wito wako, kila mahali unaenda
every place you go, you will be noticed.
utakuwa ama utatambulika, watakutambulisha.
You will be recognized. You are in a work area
Uko kwenye maeneo ya kazi,
and you are the least.
uko kwenye list,
You don't have any qualification.
hauna uzoefu wowote,
But when your boss looks at you,
lakini bosi wako akikuangalia
you are the only person who can work with me.
anaona ni wewe mtu pekee unaweza fanya kazi na.
Child of God is not your hands.
Hiyo wito sio kwa mikono, haiko kwa mikono yako.
You have what you call grace.
Kuna kitu inaitwa neema,
And grace makes nobodies into royalties.
na neema haifanyi mtu yeyote.
If you are graced, you can walk with a president and yet you are a grade 2 person.
Kama una neema unaweza kutana na rais wakati wewe ni mtu umefika darasa la pili.
And let me give you an action of grace.
Nataka nikupe mfano wa neema.
One day, Pastor Edwin told us,
Wakati mmoja mchungaji Edwin alituambia ya kwamba si kusoma, lakini sasa ana interpret.
that I am not learned. Today is interpreting. What is it? It is grace.
Ni kwa sababu ya neema.
There is no documentation of books.
Hakuna makaratasi yoyote ya vitabu.
There are people who don't have names.
Kuna watu hawana majina,
But grace is the only thing that is sustaining them.
lakini neema ndiyo imewasimamisha.
They should have died long time ago.
Walikufa kitambo, lakini neema
But grace, grace has made them showed up again. There are people who are nobodies in their homes.
imewafanya wasimame tena. Kuna watu hawatambuliwi nyumbani,
Their families cannot be recognized.
familia haziwezi kuwatambua, lakini wanapoinua neema
But when they obtain grace, even though they are not learned,
kwa Mungu hawakusoma,
they can be the spokesperson of the family.
wanaweza kuwa wasemaji wa familia.
You represent your family.
Unawakilisha familia na wewe ni mtoto wa mwisho,
You are a last born. But nothing can happen in that compound
lakini hakuna kitu inaweza fanyika kwenye hiyo bila wewe kufahamishwa.
without you being informed. It is not because of any other thing.
Si kama vitu vingine.
Grace.
Neema.
Child of God, I know you want the calling.
Mtoto wa Mungu, najua uko na wito,
I know you want the gift.
najua uko na kibali,
But if God can give you the two
lakini Mungu kama anaweza kupa viwili na ukose neema,
and you lack grace, you might fail to show up.
utaanguka ama utafeli ama utaanguka.
I know
Najua
there is a hotel you love eating.
kuna hoteli ninapenda kukula.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
One day pastor was taking me for dinner.
Wakati mmoja mchungaji alikuwa ananiambia kwenye chakula cha jioni,
Then he took me, I think it was Thika.
alafu akanichukua, nafikiri ilikuwa Thika, na akaniambia, mchungaji, nataka twende tukale.
And he told me, "Pastor, I want us to go and eat." I saw him jumping hotels and I asked him, "Why are you passing all these hotels?"
Nilimuona na nikamuuliza, kwa nini unapita hizi hoteli zingine zote?
He had a specific hotel somewhere.
Kuna hoteli mahali fulani,
That hotel has got grace that people can walk a distance
hiyo hoteli ina neema ya kwamba watu wanaweza tembea mwendo kukuja kukula kwenye hiyo eneo.
just to come and eat in your place. Is somebody getting me well?
Mtu ananipata vyema?
If you have grace in the things you do,
Kama una neema kwa vitu unavyofanya,
people will move a distance to come and eat at your hotel.
watu watakuja kutoka maeneo mbali.
Let nobody lie you, biashara ya hoteli kila mtu ako nayo kwa Njenga.
Kila mtu asikudanganya tu hoteli biashara kila mtu anayojenga.
If your hotel can obtain grace,
Ukitii na uinue neema.
if your business can obtain grace,
Kama biashara yako ina neema, hautakosa watu wa kununua.
you will never lack customers. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Is somebody getting me well?
Kuna mtu ananipata vyema?
Bwana apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody stand in your feet and begin to ask God for grace.
Mtu asimame kwa miguu na aanze kuitisha neema ya Bwana.
You know the place of your calling,
Unajua maeneo uliyoitwa,
but you can call God for grace.
lakini unaweza ita Mungu kwa ajili ya neema.
Just take 1 minute.
Chukua dakika moja.
I know somebody told you kwa kina ndoa, but if you go there with grace, those who ran away from that marriage,
Najua mtu alikwambia kwa kina ndoa, lakini ukienda hapo na neema, wale ambao walikimbia kwenye hizo ndoa,
grace can make you settle there.
neema inaweza kufanya utulie mahali pale.
What you need is grace.
Kila unahitaji ni neema.
I want to hear somebody calling for grace.
Nataka kusikia mtu akiita neema.
Just call God for grace.
Ita Mungu kwa neema.
Open up your mouth and call God for grace.
Fungua mdomo wako ite Mungu kwa sababu ya neema.
Sitaki ustaarabu wako in the church today. I just want people can break before the Lord and ask God for grace.
Nataka watu wanaweza omba kwa ajili ya neema.
Child of God, you need grace.
Mtoto wa Mungu, tunahitaji neema.
You need grace to sustain your working area.
Unahitaji neema ikuweze kusimamisha maeneo pako pa kazi.
You need grace to move with you.
Unahitaji neema iende pamoja nawe.
You need grace to speak for you.
Unahitaji neema inene juu yako.
You cannot make it without grace.
Huwezi songa bila neema.
Come on, church, let me hear you pray.
Nafanana ya kanisa, nataka kusikia ukiomba.
Call for grace.
Ita neema. Father, we love.
You. We love you, Father, this morning. Tunakuinua, tunaliinua jina lako. Tunakupenda mfalme wa wafalme. Tunapenda mwenendo wako Bwana. Tunapenda jinsi unavyotenda. Tunapenda matendo yako. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme wa wafalme. Twahitaji neema yako asubuhi ya leo. Twahitaji neema yako kwenye kanisa lako, neema kwenye biashara zako,
Grace in your business. Grace in your working area.
neema kwenye maeneo ya kazi,
Grace in the economy of Kenya.
neema kwenye uchumi wa Kenya.
Grace us in this land, O Lord.
Nahitaji neema yako Bwana, neema,
Grace. Grace.
neema,
Supernatural grace, Lord.
neema yenye nguvu.
Grace me, Lord. Grace me, Lord, to walk with you. Grace me, Lord. Grace me, Lord.
Your name is Yahweh.
Sing Yahweh.
Yahweh. Your name is Yahweh. You are the miracle working God. Your name is Yahweh.
Come and reign, Holy Spirit, we welcome you to come and reign, come and reign,
Come and reign,
come and reign,
Holy Spirit,
Holy Spirit,
we welcome you to come and reign.
Come and reign,
Come and reign, Holy Spirit,
welcome you, Jesus.
We welcome you to come and
Tawala,
tawala, Roho wa Bwana, twakualika
Bwana,
utawale,
tawala Baba,
tawala, Roho wa Bwana, twakualika utawale, tawala,
tawala, Yesu Bwana,
Roho wa Bwana, twakualika utawale,
tawala,
tawala, Roho wa Bwana, twakualika utawale.
Come and reign, Jesus.
Come and reign,
Holy is your name.
Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign.
Worship you, Jesus.
Bwana,
We give you glory. You are wonderful, you are mighty.
we love you, Father. We love you, Lord. We love you, Redeemer. We love you, Lord. You are the Lord. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme.
Tunakuabudu Bwana. Thank you, Jesus.
Oh, Jesus.
We call your grace. Neema Bwana Yesu.
All the glory. We worship you, Lord. You are worthy to be praised. We give you all
Impart somebody with grace. Mwambie, I give you grace to go far.
I give you grace to go far.
Prophesy. Chokora unabii wako.
Chokora unabii wako.
Listen, I want to make you a prophet today.
Nataka nifanye unabii kwako leo.
I want you to prophesy to your neighbor.
Nataka umtabirie jirani yako
And mwambie in the next 1 month.
na umwambie kwa mwezi ujao
And then add your prophecy.
ninaongeza unabii.
Usimwambie you shall be prospered, maana hawezi jua kama ako prospered. Mwambie something that will come to happen ambayo utatuambia I told you.
Mwambie kuna kitu inakuja kufanyika.
Hata kama unaona anaweza umwa na tumbo, mwambie the next 1 year utakuwa unaumwa na tumbo vibaya sana. Just jaribu tu kuwa nabii leo tu. Wacha kusema kuimba vibaya sana.
Takuwa naomba na tumbo mbaya sana.
You can provoke your prophecy. Mwambie next month utakuwa unavaa suti na una make sure asipovaa unatafuta pesa unanunua hiyo suti so that you become the prophet.
Ushavaa suti.
Sometimes you make yourself a prophet in coming.
Wakati mwingine unajitabiria ama unajifanya kuwa nabii.
Let me tell you, when I was growing,
Acha nikwambie, wakati nilikuwa nakuwa,
we went to a certain church
tulienda kwa kanisa fulani
and I wanted to operate in the grace of prophecy.
na nataka kufanya kazi na neema ya unabii.
So when I preached, people were falling down.
Kwa hivyo nilipokuwa nasalimia watu walikuwa wanaanguka chini.
I felt as if now this is a prophet of the Lord.
Nilihisi ni kama huyu ndio mimi ni nabii wa Mungu.
So when I stood in the altar,
Wakati nilisimama kwa madhabahu,
I prophesied to a certain lady.
niliamua kuongelesha dada mmoja.
And I told her, I know you want to be a singer.
Najua wewe ni mwenye dhambi.
Singer. Mwimbi.
Wewe ni mwimbaji.
And I told her,
Na nikamwambia
in 2 weeks' time,
unafanya kwa wakati,
in 2 weeks' time,
kwa wiki mbili ijayo,
meaning skip this Sunday, the other Sunday,
wacha hii Jumapili ile nyingine,
buy your pastor a yellow chair.
mnunulie mchungaji wako kiti cha yellow, manjano, Kilimanjaro, whatever.
Vile umesema iko sawa. And I told her,
Amen. Nikamwambia,
and that day the person who will be worshiping
na hiyo siku mtu ambaye atakuwa anaabudu
will be putting on a white shirt.
atakuwa amevalia shati nyeupe.
If you see that, just know your God has answered your prayer.
Ukiona hiyo, jua Mungu amejibu maombi yako.
So I was lying.
Kwa hivyo nilikuwa
I was not in spirit.
sikuwa katika roho.
So I after that event,
Kwa hivyo baada ya hiyo eneo ama kongamano, nilimuita mchungaji
I called that pastor. And I told her, Pastor, I will send you this month, I will send you worshipers.
na nikamwambia nitakutumia waabudu,
And so I will send them. But on that Sunday,
nitawatuma kwenye Jumapili ijayo,
I told the person going to lead the worship,
ninaenda kuongoza maabudu.
I took to him a white shirt
Nilimchukulia shati nyeupe na nikampea.
and I gave him. When you worship tomorrow, make sure you're having this shirt.
Kila mtu alikuwa na hiyo, aliona hiyo shati.
So when the lady came with the chair,
Wakati mwanadada alikuja na kiti,
the worshiper was having a white shirt.
waabudu walikuwa na shati nyeupe.
So she called me and she gave me a seed
Kwa hivyo aliniita na akanipea kile kiti
because I gave prophecy.
kwa sababu nilimtabiria.
Tap your neighbor and tell them you can prophesy in Jesus' name.
Utakuwa, ambia jirani yako, utakuwa create the prophecy.
Create a prophecy. Ukuje uniambie nitavaa suti ya white next week na uniletee. Kwani ni nini na kanisa inajua wewe ni nabii? Sometimes you become a prophet of yourself.
Wakati mwingine unafaa kuwe nabii mwenyewe.
And people will begin to look at you as a prophet.
Watu wakikutazama kuone kama nabii.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
I was not supposed to teach today.
Sikuwa nifundishe leo.
I had someone to teach,
Nilikuwa na mtu anafaa kufundisha,
but I think because of the situations he managed to come late kidogo.
lakini nafikiri hali imenifanya nikuje hapa kidogo,
But allow me just give him 10 to 12 minutes
lakini ruhusu nimpee dakika 10 hadi 12
so that he can also share a bit
Kwa hivyo ndio aweze kushiriki nasi kidogo.
Sometimes I know when people have prepared
Wakati mwingine watu wanapojiandaa
and you tell them you came late, they feel heartbroken.
na uambie umekuja umechelewa, wanavunjika mioyo.
So put your hands together as I celebrate my brother, a child in this altar as he comes forward.
Kwa hivyo piga makofi, shangilie Yesu.
Celebrate the Lord, celebrate. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Welcome so much, welcome so much.
Karibu sana, karibu sana.
We are happy to have you here. Pige makofi mazuri sana.
Tunafurahia kuwa na wewe hapa.
Yeah, let him speak to us a while.
Wacha yeye atuongeleshe kidogo na itakuwa ya baraka sana.
Na itakuwa baraka sana. God bless you so much.
Mungu akubariki sana. Hiyo makofi haijatosha.
Praise God. Praise God once again. Amen. I'm saved. I'm Joshua Paul. I feel great to be here today. Though I came late, I send my apology to you. Nimepita mahali nikachelewa kidogo. So I'm sorry for that. Asante.
Asante.
So niko na furaha leo kuhubiri pamoja nanyi. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Sitakuwa na muda mrefu, nitasoma tu andiko kidogo na tushare pamoja na Mungu abarikiwe. Asante. Twende pamoja katika kitabu cha Isaya 45. 45 from verse 1 to verse 5. Can someone read for us? Mwenye amefika anaweza tusomea Isaya 45 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5.
Kitabu ni cha Isaya mlango wake 45 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, haya ndiyo Bwana amwambia Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Mstari wa pili unasema, nitakwenda palipo paparuza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam, Mungu wa Israeli. Mstari wa 4 unasema, kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la taifa, ijapokuwa hukunijua. Mstari wa 5 unasema, mimi ni Bwana wala hapana mwingine, zaidi yangu mimi hapana Mungu. Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua, ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi, ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio neno la Mungu. Let's pray. Heavenly Father, we thank you this morning for your word. Thank you, Lord.
I pray, Lord, that you may use me as your vessel to speak to your people, God. As I speak, Father, use me as you wish and let your word hear what you want them to hear. And in Jesus' name, Lord, we pray. Amen. Thank you. Kuna wakati unafika katika maisha ya mwanadamu ambapo Mungu anakuja kuishi ama kufanya alivyokusudia katika maisha ya mwanadamu. Katika kitabu cha Isaya 45 inasema, na Mungu aliongea na Cyrus akamwambia, akasema, mimi Mungu nimekuja katika maisha yako ili nijidhihirishe kwako. Inasema I have come into your life to give you the power over the kings, so that you strip kings out of their power and to break the iron doors and to smash the iron bars, so that people on earth can know that I am God. I am going to work in you so that people can see my power. So this morning I want to say that kwa maisha mwanadamu hawezi ishi peke yake. There must be supreme power behind you in everything that you do. And in our life, when we live, there are some days that God chooses to speak to her, to speak through us, so that people can see, or that people can see His power. At this particular moment, God was speaking to people through Cyrus. And that is why he told him that I am coming through you to hold your hand so that I can strip kings out of their power and to smash the iron doors and break and smash iron bars so that people can know that I am God. So today, this morning, I want to tell you that kila siku tunaamka, tunajipanga, tunafanya mambo yetu, but it is good to welcome God in our daily life, because when we are with God, whatever we do, it is not us who are doing it, but God is doing it through us. And I think that is one of our prayers, that wakati tunaomba Mungu, tunamwambia Mungu, yale mambo ambayo tunafanya isikuwe ni sisi mbali iwe ni wewe. Hatuendi tena kwa nguvu zetu, hatuendi tena kwa uweza wetu, lakini Mungu mwenyewe atakuwa ndani yetu anafanya mambo yake. So I believe when we call God in our life, God really reveals himself, of which is the most important thing for God. When God intended or God created man, his intentions were purely that we may worship him and that he may reveal himself to the people that he is the God to be worshipped. And that is why he said, I am jealous God. And that everything that God does is to show himself that he is God and that he is the most supreme God that we should worship. And that is why he uses Cyrus as an example to reveal himself to the nations, that he can, when he declares, he can do things through men and show that, so that people can believe that he is God who should be worshipped. And at that particular time, at that particular moment, God is communicating and telling us that we should believe him with everything and with all our faith and all our energy, so that the world can know that he is God, and that he does things at the right time, and when he declares, there is nothing that can stand in what he has declared or vowed to do. Let us read the book of the same book in the chapter 60, verse 1. Again, the book says, the book of Isaiah 60 verse 1 says, "Arise and shine, for your light has come, and the glory of God arises upon you. See, darkness covers the earth, and thick darkness is over the people. But the Lord rises upon you, And his glory appears over you. Nations will come to your light, and the kings to the brightness of your dawn. Lift up your eyes and look about you. O assemble, and your sons come from far, and your daughters are carried on the hip. So a time has to come in life. A time has to come to define yourself. Or that kind of life. Kuna ile maisha umekuwa ukiishi na kuna yale maisha ambayo pia lazima uanze kuishi. Katika hayo maisha ndio Biblia inatuambia the time has come for you to rise up and shine. Kuna yale maisha ambayo umekuwa ukiishi na kuna yale maisha ambayo pia Mungu anataka wewe uishi. So it is upon you to ask yourself, is it the right time? When you read this word, the word says, the time has come, should arise and shine. Is it the right time for you to arise and shine? Because unless the time is right, and God makes the time right when you go before Him, when you kneel down and ask Him, is it true the right has come for you to rise and shine? Because when that time comes, God Himself reveals and communicates to you. So I want to encourage you or tell you that I feel so much privileged and honor to stand before you and share this word with you today and tell you that a time comes when you must know where you are and decide where you are going with your God. And when you know that, it will be easy for you to know that is it now the time to rise and shine, so that you can go where God has called you to know. You cannot know where you are unless you know where you have come from or where and where you are going. And before you know that, you must decide which side are you, whether you are with God or you are. When you are with God, you are likely to know easily where you are and where you are going. And there you know when the grace of God of rising comes, because God, Jesus is reminding you, right? Isaiah is reminding us, rise and shine. That is the man, the prophet of God, arise and shine. So you are reminded, don't sleep. The time has to come when you must rise and shine. And I pray that may God communicate to us when the right time has come, so that we can rise and shine and do the will of God and do what God has called us for. So I am honored and I thank you. I can see my time is almost closed because I can see my good brother around here. So I thank you and I thank God for this opportunity. Be blessed.
Pigie tena makofi. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya muda, nataka tu tuende tupee watoto. Watoto nataka tuwapatie dakika ngapi? Dakika 3. Kama kuna kitu wako nayo. Wapigie tu watoto makofi wanapokuja. Pigia mwalimu wao pia makofi, kufanya kazi nzuri. Amen. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Josephine, nimeokoka na mpenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wako na wageni wanataka kuwaimbia na wako na wimbo.
Praise God again. My memory verse comes from the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 7. It says, "We shall walk by faith, not by sight."
Praise God. Praise God again. My name is Francis. I have a memory verse. Memory verse comes from the book of John 11:35. It says, Jesus wept.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kitabu yangu inakuja katika kitabu ya Mithali 7 mstari wa kwanza unasema, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Praise God. Praise God again. My name is Purity. I have a memory verse. Isaiah 43 verse 1. It says, I shall not want. Praise God. Praise God once more. My name is Charlene and I have a memory verse. Philippians chapter 4 verse 4. It says, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice.
Praise God. Praise God once more. My name is Faith and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Isaiah 6 verse 1. It says, arise and shine.
Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My memory verse comes from the book of John chapter 1 verse 13. It says, in the beginning there was a Word, and the Word was God.
Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Francis. I have a memory verse. Memory verse comes from the book of Psalms 136 verse. Psalms 136 verse 1. It says, give thanks to God, for He is good. This love is eternal.
Praise God. Praise God again. My name is Felicitas and I have a memory verse. Genesis chapter 1 verse 1. It says, in the beginning God created the heaven and earth.
Praise God. Praise God again. My name is Faith and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Genesis 1 verse 1. It says, in the beginning God created heaven and earth.
Nataka tukaribishe wageni wetu wa siku ya leo. Karibuni.
Praise God. Praise God again. My name is Natasha.
Praise God. Praise God again. My name is Leonard Muteti.
Nataka tuwakaribishe kwa wimbo.
Come, welcome our visitors. Welcome, welcome our visitors. Happy to see you. Happy
Sasa wanataka kuwa wish happy Father's Day. Sawa, soma basi.
Praise God.
Amen.
Praise God again. Amen. I have a poem about Happy Father's Day. Happy Father's Day. You have been my father for a long time. I'll never forget it in my life. You have been trusting in me. You have never left me alone until the day I was born. You are with me all the time, and you never leave me. Happy Father's Day.
On behalf of Shiloh, with the Sunday school, we all say Happy Father's Day. Kama uko karibu na mwanaume, nataka umkaribishe, umsalimie, umuwish to Happy Father's Day.
Amen. Simuwapigie makofi watoto wetu. Pigia hata mwalimu wao makofi. Wanafanya kazi nzuri, si ndio? Amen. Praise and worship, naomba tu mkuje kwa sababu ya muda. Praise and worship, tusimame. Tusimame wote. Naomba tu tusimame. Simama tu kidogo, stretch tu kidogo, stretch, stretch, stretch. Ninyoshe tu. Nataka nione kila mtu akistretch. Sijui huko nyuma sioni, huko hii side hii. Hebu stretch, stretch. Angalia jirani yako kama ana stretch kama wewe. Mwangalie, mwangalie, mwambie wewe stretch bana. Mwambie. Amen. Amen. Kabla tujaenda kwa sifa, kabla tujaenda kwa sifa, nataka mtu anifungulie Zaburi 135. Zaburi 135. Inasemaje? Biblia inasema praise the Lord. Praise the name of the Lord. Praise him, you servants of the Lord. You who minister in the house of the Lord, in the court of the house of our God. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises to him, for that is pleasant. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia tumsifu Bwana. Haleluya. Nataka tu tuende kumsifu Bwana. Kama unaona kiti itakuzuilia kidogo tu. Kama unaona kiti itakuzuilia, hebu songeza tu hiyo kiti kando. Tunataka tuende kumsifu Bwana. Kama unaona ni koti, toa koti. Kama unaona jirani yako amekukaribia, mwambie songa kidogo, give me space. Mwambie give me space, give me space. I want to praise the Lord. Hallelujah. Piga tu makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Hapana. Ngoja, ngoja. Ingekuwa rais anapita hapa, wamama wangepiga kelele, wangepiga shangwe, wangerukaruka. Lakini kwa sababu ya Mungu jamani. Wapi shangwe na vigelegele? Piga makofi, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Chezea Yesu, cheza, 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 cheza. Oh. Piga makofi, makofi, makofi kwa Yesu, makofi. Haleluya.
Haleluya, haleluya. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana.
Oh, eh, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, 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 ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu, makofi ya juu. Piga makofi, makofi, makofi. Haya, makofi, makofi ya chini, makofi ya chini. Piga makofi, makofi kwa Yesu. Wapi shangwe? Oh, mshukuru Bwana ni mwema. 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 Haya, nataka nisikie hawa wakiimba. Nataka tu nisikie hawa wakiimba. Oh, mshukuru Bwana ni mwema. Oh, mshukuru Bwana ni mwema. Oh, mshukuru Bwana ni mwema. Toa sauti. Oh, mshukuru Bwana ni mwema. Oh, mshukuru Bwana ni mwema. Haya, tuimbe wote. Oh, mshukuru Bwana ni mwema. Oh, mshukuru Bwana ni mwema. Ya kwamba, ya kwamba, ya kwamba, ya kwamba, oh, ya kwamba, ya kwamba, ya kwamba, ya kwamba. Cheza namna hii, namna hii, cheza kwa Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu, chezea Yesu, cheza kwa Yesu, cheza, cheza, cheza. Nikikuona umesimama utacheza we mwenyewe. Chezea Yesu, chezea Yesu. Anasema ukimwonea haya hapa duniani na hata mbinguni atakuonea haya. Cheza, cheza, cheza. Oh, ya kwamba, ya kwamba, ya kwamba, ya kwamba, oh, ya kwamba, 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 ya kwamba. Haya, twende, inua tu mikono juu, inua mikono juu.
Toa hiyo kitu kando, ikupee nafasi na kwenda kumsifu Bwana. There is something today in the house of the Lord. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Yeah. Kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna uponyaji leo nyumbani mwa Bwana. Na baraka leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Kitu leo nyumbani mwa Bwana. Chezea Yesu, cheza, cheza. Chezea Yesu, cheza, cheza. Cheza namna hii. Asi ucheze Yesu, si ucheze Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Cheza, cheza, chezea Yesu, chezea Yesu. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Chezea Yesu, cheza, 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 cheza. Cheza, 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 cheza. Haya, nataka tucheze namna hii. Cheza namna hii. Chezea Yesu. Unachezaga wapi? Chezea Yesu, chezea Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Nataka nione kila mtu akichezea Yesu. Nataka nione kila mtu. Chezea Yesu namna hii, namna hii. Rahisi tu namna hii. Unasifu Bwana, unachezea tu Bwana bila haya. Wapi shangwe na vigelegele? Oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Sema wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Sema oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Sema oh, wa milele, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Sema oh, wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Sema